Bana, waandaaji wa tuzo za All African Music Awards maarufu kama AFRIMA Award 2020 2021 wametangaza rasmi kategori za artist ambao wamepata time ya kubi nominee katika tuzo hizo kwa mwaka huu wa 2020 2021. Na kibongobongo tuna miongoni mwa wasanii ambao wamepata time ya kubi nominees kwenye baadhi ya kategori katika tuzo hizi za AFRIMA Award kutokea kule Lagos nchini Nigeria. Miongoni mwao ni pamoja na mtu mzima Alikiba, msanii wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, ni miongoni mwa artist kutokea hapa Afrika Mashariki, lakini pia nchini Tanzania ambaye amepata time ya kupata nominee kwenye tuzo hizi za AFRIMA Award kwa mwaka wa 2020 2021. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba kutokea hapa nchini Tanzania, East Africa, barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika, ni kwamba Alikiba amepata time ya kupata nominee kwenye tuzo hizi za AFRIMA Award kwa mwaka huu wa kwa mwaka wa 2020 2021 kwenye kategori ya African Fancy Favorite, nikimaanisha msanii ambaye anapendwa na mashabiki. So katika kategori hii mashabiki wao ndo wataamua ni msanii yupi ambaye anastahili kupata tuzo hii katika kategori hii ya African Fans Favorite, ambapo Alikiba anachuana na wakali kibao kutokea hapa barani Afrika. Kwa mfano katika kategori ya African Fans Favorite kuna msanii kama Dadudu, artist anafahamika kama Dadudu akiwa amemshirikisha Tia Kola, ngoma inakwenda kwa jina la DX Messi, anatokea kule DR Congo, lakini pia anachuana na mkali kama Buju. Ngoma yake inaenda kwa jina la Outside, anatokea kule nchini Nigeria, akichuana na DJ Creo akiwa amemshirikisha Busi la Debe, ngoma inakwenda kwa jina la Out is Not Outside, ngoma inakwenda kwa jina la Gisina Impilo Yami, anatokea kule nchini South Africa, akichuana na mkali kama Fireboy DML, of course ngoma inakwenda kwa jina la Pelu, anatokea kule nchini Nigeria. Kuna mwanadada Gucci, ngoma yake Jennifer kutokea kule nchini Nigeria. Kuna mkali anayefahamika kwa jina la Kikimo Teleba, ngoma inakwenda kwa jina la Tigin, anatokea kule nchini Ivory Coast. Kuna mkali kama Master KG na ngoma yake Master KG akimshirikisha Nomcebo pamoja na Burna Boy kwenye ngoma ya Jerusalem Remix kutokea kule nchini South Africa. Lakini pia kuna Rexy Fiti Mohibad, ngoma inakwenda kwa jina la KPK kutokea kule nchini Nigeria. Kuna Alikiba featuring Mayor Kun na ngoma ya Jiras kutokea nchini Tanzania. Lakini pia kuna Zinori Sky na ngoma inakwenda kwa jina la Kilofeshe kutokea kule nchini Nigeria. So katika kategori ya African Fancy Favorite, Alikiba anachuana na wakali hawa ambao nimekusana right now kutokea hapa Bongo Media 1. Kuna mkali kama Dadudu, kuna mkali kama Buju, kuna mkali kama DJ Cleo, kuna mkali kama Fireboy DML, kuna mkali kama Gucci, kuna Kikimo Moleleba, lakini pia kuna Master KG, kuna Rexy, kuna Znori Sky, au ndo wakali ambao Alikiba anachuana nao katika kategori ya African Fancy Favorite. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba, this is your time kuhakikisha kwamba unampigia kula mtu mzima Official Alikiba kuhakikisha tuzo hii inarudi nyumbani. Na uzuri ni kategori ambayo waamuzi ni mashabiki ambao wamekuwa wakiwasapoti wasanii hawa ambao wamepata time ya kubi nominee katika kategori hii ya African Fans Favorite. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba maarufu kama Team Kiba, hakikisheni ya kwamba hamlali.
mkipiga kula kuhakikisha kwamba Alikiba anaileta tuzo hii nyumbani. Mara tu akishinda tuzo hii ni faida kwa mtu mzima official Alikiba, lakini pia ni faida kwa nchi yetu ya Tanzania, lakini pia ni heshima kwa nchi za Afrika Mashariki. Kumbuke tu humndani anachuana na wakali wengi kutokea pale nchini Nigeria. Kuna wasanii kama wanne kutokea nchini Nigeria, lakini pia tuna South Africa wasanii wawili, tuna not wanne Nigeria, kuna 1 2 3 4, yes, 5, wasanii watano kutokea Nigeria. South Africa wapo wawili, kuna Ivory Coast, lakini pia tuna DR Congo, nikimaanisha kule Demokrasia ya Jamhuri ya Congo. Lakini pia kitanzania yupo msanii mmoja tu ambaye ni official Alikiba. So unaweza kupata time ya kutembelea website ya Afrima Award ukaenda kufuatilia jinsi ambavyo unaweza kumpigia kula mtu mzima official Alikiba kuhakikisha kwamba tuzo hii anaileta nyumbani kwa mwaka huu wa 2021. Na kama unavyojua niliwahi kukusanua before ya kwamba mwaka huu ni mwaka ambao naamini kabisa Alikiba atapata nominee kwenye tuzo mbalimbali, ukizingatia ni mwaka ambao Ali amerelease ngoma zake back to back. Lakini pia ukizungumzia ngoma Jealous ambayo imepata time ya kupata nominee kwenye kategoria ya African Fancy Favorite, ni miongoni mwa ngoma kali sana ambayo kiukweli ilitengeneza views wengi kwa muda mfupi pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ni ngoma moja kubwa ambayo kiukweli mashabiki wengi wa mtu mzima official Alikiba wanaikubali sana, lakini pia ni ngoma ambayo imepenya ile kinoma noma kuanzia hapa nchini Tanzania, East Africa, hata barani Afrika kwa ujumla, na ndio maana imeingizwa hapa kwenye category ya African Fancy Favorite. So ukizungumzia ngoma kubwa sana ya Alikiba na kolabo kubwa uweze kuitaja Jealous featuring Mayorkun kutokea lebo ya DMW ya mtu mzima Davido kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Bana, una mtazamo gani kuhusu kategoria ambayo Alikiba amepata nominee kwa mwaka huu 2021 kwenye tuzo hizi za Afrima Award kutokea pale Lagos nchini Nigeria? Dondosha maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.